Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa hapa nchini yenye historia ya wakazi wake kufanya biashara ya vitenge. Hii si kwa sababu kuna kiwanda cha bidhaa hiyo mkoani hapa, bali ni kutokana na ujirani mwema uliopo baina ya mkoa huu na nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa inaelezwa kuwa biashara hii inazidi kupungua mkoani hapa kwa kile wafanyabiashara wanachodai biashara kukosa faida kutokana na kugubikwa na changamoto kadhaa ikiwemo makadirio ya biashara yasiyoendana na uhalisia.
Kwa mfano, ndugu mtangazaji, hata sasa hivi tukitoka tukiingia katikati huko utaona ni kiasi gani zaidi ya maduka 100 ya vitenge tayari yamefungwa kwa sababu ya kodi mbalimbali zinazoelemea biashara ya vitenge.
Wafanyabiashara hawa wanadai wenzao wengi tayari wameanza kukata tamaa na kuamua kufunga maduka yao, jambo ambalo linatolewa ushauri na meneja TRA mkoa wa Kigoma, Jacob Mtemang'ombe.
Kiutaratibu ni kwamba mtu analipa kodi kutegemeana na anavyopata. Tatizo linalokuja ni kwamba utunzaji wa kumbukumbu kwa wafanyabiashara walio wengi sio sahihi. Wafanyabiashara tumewaomba na tunawatafadhalisha na tunawaelimisha wawe na kumbukumbu sahihi za mauzo yao, na ili wawe na kumbukumbu sahihi watumie mashine za EFD, ndizo ambazo zitaondoa mgogoro katika ukadiriaji wa kodi za mapato.
Egidius Audax, TBC.